Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika chaneli yetu ya Amaizing. Leo nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu juu ya kile unachokifanya. Biblia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hizi au ni hizi, au kama ni zote zitafaa sawa sawa. Chochote unachokifanya katika maisha yako, wewe kifanye, ili mradi ni kitu sawa ambacho unakifanya kutoka kwenye moyo wako. Haijalishi matokeo unayoyapata sasa hivi, endelea kukifanya, lakini tafuta njia za kukifanya kwa ubora zaidi. Inawezekana kuna kitu unakifanya na unakifanya kutoka ndani ya moyo wako, unaona ni kitu ambacho Mungu amekupa kufanya, lakini kuna changamoto ambazo unakutana nazo. Haijalishi ni kitu gani ambacho unakutana nacho katika kufanikisha kile ambacho unaona ndani yako ni kitu sahihi kufanya, endelea kufanya. Biblia inasema katika kile unachokifanya hujui ni kipi kitakachofanikiwa. Unaweza ukawa una vitu viwili, una vitu vitatu unavyofanya. Wakati mwingine unafanya kitu na hauoni kama kinakuja kuleta matokeo. Ni kama vile ambavyo unaweza ukapanda mbegu na usione kama zinaota. Biblia inasema endelea kupanda. Asubuhi toka, nenda kapande mbegu zako. Haujui ni zipi zitakazofanikiwa. Wakati mwingine unaweza ukawa unaamka asubuhi, unaenda kwenye shughuli yako. Inawezekana ni mfanya biashara, unaamka asubuhi, unaenda kufungua duka lako, unafunga jioni, haujauza chochote. Biblia inasema endelea kufanya hivyo. Haujui ni siku gani ambapo hicho unachokifanya kitafanikiwa. Unaweza ukawa una biashara mbili, una biashara tatu, una vitu viwili au vitu vitatu vya kiuchumi ambavyo unajihusisha navyo, lakini katika hivyo vitu vyote haujui ni kipi ambacho hasa ukishikilia, kwa sababu vyote ni kama havikuletei faida yoyote. Biblia inasema endelea kufanya, kwa sababu haujui katika hivyo unavyojihusisha navyo ni kipi ambacho kitafanikiwa. Kwa hiyo Biblia inakutia moyo, na mimi pia nakutia moyo wewe mtazamaji wa kipindi kwa channel hii ya Amaizing, kwamba endelea kufanya chochote ambacho moyo wako unaona ni kitu sahihi kwako kukifanya. Kifanye kwa juhudi, kifanye kwa nguvu zote, haijalishi ni kitu gani ambacho unakutana nacho. Hiyo ni changamoto ya kawaida, ichukue kama chachu ya maendeleo, lakini endelea kukifanya na Mungu atakufanikisha. Mungu akubariki sana na tunakutakia mafanikio kwenye kile unachokifanya.